Sasa leo acha tuizungumze blind spot. Ni kama vile nilikuwa namuona Michael Scofield lakini katika umbile la kike, kwa sababu begi ambalo liliachwa katikati ndani yake kulitoka mwanadada ambaye alikuwa mwili wake wote umechorwa tattoo, halafu yuko uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. FBI wamemtuma kijana wao ambaye anatoka kwenye kikosi cha uteguaji mabomu, wakiamini ndani ya begi lile kuna bomu. Wakati analisogelea bomu, picha linaanzia hapa.
There's something in there!
Dada anachomoza ndani ya begi tofauti na kile ambacho kilidhaniwa. Kelele za mtu aliyekuja kufungua kumtaka aweke mikono juu na kumweka chini ya ulinzi zinachukua nafasi. So watu wanamkamata, anapelekwa hospitali. Dokta anafanya vipimo, anatambua kwamba amepandikizwa virus ambayo imemfanya asahau kila kitu, system ya mwili wake yote haikumbuki chochote. Huyu mwanadada, yeye ni nani, anatoka wapi, kwa nini yuko pale, na kwa nini mwili wake umechorwa pia hajui. Jambo la kubwa lililowashtua supervisor wa kitengo hiki cha FBI na kiongozi wa operations za mtaani, jina lake liko kwa herufi kubwa nyuma ya mgongo wa huyu dada, miongoni mwa tatuu za huyu dada. Tamu hiyo. Hey. So kiongozi wa FBI anaamua kwenda kumpa kijana wake taarifa. Kwanza anamchukua mpaka hospitali, unafunguliwa mlango, anaambiwa hivi, unaikumbuka ile sura kwa namna moja nyingine? Yule mshikaji anaonyesha kutokumjua kabisa yule mwanadada, mrembo kabisa miongoni mwa wanadada. Lakini kwa nini kaulizwa hivyo? Anaenda kuonyeshwa kwamba huyu dada ana tattoo kwenye mgongo wake ambayo ni la jina lako. Kasheshe inaanza hapo. Kikosi cha FBI kinachunguza tattoo zote na wanatambua kwamba hakuna tattoo hata moja ambayo ni familia. Karibuni tattoo zote ni mpya kwenye uso wa macho yao, isipokuwa moja tu baada ya kudigi kiundani, ambayo ni kama ilikuwa inamwasilisha udada alishawahi kupita kwenye kikosi cha Navy. Swali, kwa nini hakuna ripoti zozote za DNA kutoka kwa huyu dada? Kwa nini hakuna rekodi yoyote hata huko Navy kwamba huyu alishawahi kuwa mwanajeshi wa Marekani? Vichwa vinawauma FBI. Dada naye anapata msongo wa mawazo, anachanganyikiwa kuona kwamba hajijui yeye ni nani, anatoka wapi na kwa nini yuko pale. Anaomba nafasi basi ya kuzungumza hata na mkuu wa hiki kitengo cha FBI, na ndio hapo muungwana anapokuja kuzungumza naye. Swali lake la kwanza alimuuliza, hivi unanijua au kunitambua? Na demo anavyouliza kwa nini swali hilo, Colt anamwambia ni kwa sababu una tattoo ya jina langu nyuma ya mgongo wako. As we know, ni ngumu sana kuchora jina la mtu kama tattoo kwenye mwili wako kama hufahamiani na huyo mtu, lakini huna story yoyote na huyo mtu. Picha letu linaanzia hapa. Nataka nikupe episode ya kwanza tu mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo FBI wana kazi ya kutambua huyu dada ni nani, ametoka wapi na kwa nini ametupwa kwenye begi pale barabarani. Lakini kwa nini jina la supervisor na mkuu wa operation za mtaani liko kwenye mgongo wake miongoni mwa tattoo zake. Hili picha nikisema ni miongoni mwa series kali, unielewe na maanisha nini. Lakini mwanadada anaonyesha maajabu makubwa sana baadaye. Ni maajabu gani? Kwanza nenda kaitafute Blind Spot na wewe huo unatizama. Nitakuja kukupa episode ya tatu ambayo tutakamilisha kuitizama episode ya kwanza tu. Nyingine zote nitakuachia jukumu la kutafuta. Oye, usisahau kubonyeza hiyo alama ya jumlisha hapo, alafu utakuwa ni mwana kweli kweli.